Sub county, na lazima niseme ukweli kama mjumbe wenu. Kuna mwalimu alituhumiwa ya kwamba alikuwa ananajisi watoto wanaume nyuma, lakini kulingana na utafiti ya kwamba ile tumefanya kwa madaktari, imeonekana kwamba hakuingia, lakini alikuwa anawaambia tu washike. Lwalo murwe. Bakhole shina? Endekhela bwanao, si ndio? Abakofu shimurire kembolere. Kila abana bali muno. Abana khuli na abana khwikhala ano. Akandi shikhubola kuingia, kulingana na madaktari hakuingia. Lakini kushika alikuwa anasema fanya nini? Huyo mwalimu amepotea. Alizima simu, hapatikani. Lakini hata aende wapi, hata akimbia aende wa, atapatikana tu. Mkono wa serikali ni mrefu. So hiyo ndio shida tuko nayo. Tunamtafuta, director ako hapa, tunamtafuta. Kila mtu anamtafuta. Ni mwalimu wa shule ya Lwangale Primary School. Kwake ni kule Mwikale sub location. Anaitwa Somebody Sunday. Anaitwa nani? Anaitwa Morris. Mahali Morris Sunday ako, aambiwe tunamtafuta. Akimbie aende wapi, lazima tumshike. Itakuwa ndio lesson kwa walimu wengine ambao kazi yao ni kunyanyasa watoto. Tukate huyo, hata tutakata transformer, tutakata hata kichwa. Na wale ambao pia vile Mwami Pitus amesema, wale wanataka kuchezea watoto wasichana, wale wako hapa, na nashukuru visa imeanza kurudi chini. Lakini tukikupata, tulisema tunakata transformer, tunapea paka inafanya nini? Na hata kuna wamama hapa pia, nyinyi mnasumbua watoto vijana wadogo wadogo wa shule. Si wako hapa ndani? Ati mtoto anapita kwa shule, hata anapitia kwako, akukune kune mugo? Mtoto wa miaka 12 na wewe wame na chimbuti bulabundu. Shame on you. Huyo mama akiwa hapa tukipata yeye tukate nini? Olakeshina. Olobere. Tendla kala kati shiene hiyo. Mtoto wa shule, mtoto ambaye ako chini ya miaka 18, hata kama ako na miaka 20 na ako kwa uniform na ako kwa shule, huyo ni mtoto wa nini? Toa tamaa yako hapa. Kama uko na shida ya mwili, tamaa ndogo ndogo, tafuta hao wamama wako hapa. Wanatembeanga khurula kwa Bukwala, wanatingiza kwenda Khwisero au waoni. Hii barabara, mkisikia tukisema kwamba Gavana Barasa hafanyi kazi, si tunasema tunamchukia, tunasema ukweli. Hii barabara ya Oparanya alituanzishia kutoka Bukwala hii, ikienda mpaka Kolomani. Hii barabara ilikuwa itoke hapa, iende mpaka Mungomwe, iende mpaka Khwisero Girls, alafu iende mpaka Mulwa. Tangu aingie kwa ofisi miaka 3, ni afume tu, afume. Kata taiwa ifumiranga khumalasire, khumafuma lakayo. Sasa hii barabara tunangoja. Hii ni mwaka ngapi? Ilikuwa itoke hapa, iende Mungomwe, iende Khwisero Girls, alafu iende Mulwa. Atakuwa atuambie ile pesa Gavana Oparanya aliwacha kwa hii barabara ilienda wapi? Hii shule haina ECD. Mwalimu ameniambia hapa, sasa challenge iko hapa ni mahali watoto wa chekechea wanasomea. Miaka 3 tangu achukue uongozi, hakuna ECD hata moja amejenga hapa Khwisero. Na lazima tumwambie ukweli, kwa sababu kuna watu wanamdanganya kule kwa ofisi. Ati utakuja tu na pesa ununue watu. Pesa tutakula na nyumbani tutafanya nini?
Na akija hapa kama kuna pesa muitishe mingi. Muitishe pesa nini? Mingi. Hakuna haja ukuja hapa udanganya tunatupea pesa na hakuna maendeleo unatupea. So hii shule shida yake pia hakuna ECD. Kazi ya ECD ni yake na MCA. Mpaka sasa Eshirali hakuna ECD. Bwana nani amejenga hapo? Baraza amejenga kitu hapo? Eshiongo kuna kitu Baraza amefanya? Ile ya Ivinda nasikia walipea contractor pesa, contractor akakula akapotea. So tukisema kwamba hafanyi kazi, sio ati tunamuonea, tunamwambia ukweli. Na we kaka uko hapa, admin wangu uko hapa, ambianga yeye ukweli ya kwamba hao watu wa Khwisero kazi yao ni kazi, uambie tu mambo ya kazi. Obakholere kazi, nobakurakho shibambala na bakhola shina? Na bandu balayi sana. Na nyie MCA mkija hapa pia mtembee vizuri. Pana mkhwatsa mkhwatsa makhaya, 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 makhaya. Kata omwana omukhana aborwakho ndakhuyanza. Nomuyilakho musaluni nokasia khuliswi. Nombola mutele kano khumetekha kandi. Nomukasya, mpaka khumunwa kuno namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Mwakha shiralo sha high heel. Achenda sana abongule bindu namna hii. Bola buno mbola khubolekho ABCD, akhanyasia kweli? Sasa mumatera achenda khubula ino khaba nende shindu bali yakhuo. Nyanga naba khwitsulile khuo, si ndio? So tumesema kwamba maendeleo ndio itatufanya tupigie mtu kura. Sisi hapa, William Ruto ambaye hatukupigia kura 2022 ametufanyia kazi mingi kuliko hata gavana ambaye tulipigia nini? And these are facts. Ukimwambia anakasirika, lakini mimi Aseka nilimwambia nitamwambia ukweli. Na ikiumana ikifika mahali waseme Aseka enda fukuza yeye kwa ofisi, mimi niko tayari. Ndio? So lazima aambiwe afanye nini? Saa hizi President William Ruto amepeana pesa yote ya ugatuzi. Pesa yote, hana ndururu kule Nairobi. Lakini kufika sasa Kakamega County hii, watoto wa shule bursary zao hawajapata. Mmepata bursary ama hamjapata? Sasa unajiuliza, kama pesa William Ruto alipeana pesa, pesa ya hawa mama ya bursary iko? Sasa wewe ukianza kula pesa ya bursary ya watoto, unataka nini? Ukiendelea kunywa uji ya watoto, unataka nini? So tumemwambia, sisi tutamwambia tu ukweli. Wale wanamdanganya kwa ofisi waendelee kufanya nini? Wale wanamwambia ati atanunua kura waendelee kufanya nini? Kumwambia? Lakini khalie khanale, kharekerungwa shina?